Siku yetu we mzuri kwangu wa wazazi
Wanaingia taratibu lakini kwa uhakika.
Aisee, ukiangalia kule ichopo wacha wewe.
Twende.
Hey.
Jamani, wakati wanaingia tusimame wote kwa heshima kubwa na taadhima, kwa shangwe kubwa.
Shangwe, shangwe ziwepo. Shangwe ziwepo.
Piga makofi sio vibaya. Twende. Twende. Jamani.
Kwaya ya AY kutoka wapi?
Rugese pale.
Yeah. Unapoona hilo chopo la kwaya hiyo, ndo bwana harusi anaimba katika kwaya hiyo.
Twende. Hiyo ndio kwaya yake.
Hata bibi harusi tunamkaribisha kwenye grupu kama hiyo.
Twende. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwao. Wewe. Asante, twende. Wafanyeje?
Yo.
Halafu
Ndio. Wamefurahi na kuona MC.
awe asichwe wewe. Makofi mengi kwao. Yaani twende. Halafu nini? Halafu
Hapo sasa.
twende, twende.
Wakiwa wanaleta mashisha
Wako vizuri, wako safi.
wakiwa wanamsindikiza mpendwa wao Pascal Cyprian Mwakatabe. Wewe
Twende. Wanaingia namna hiyo.
Kichuya, unaweza ukatulia kwanza. Unapoona hiki kipindi kinaingia hewani, ni kipindi ambacho mabibi harusi na bwana harusi wameshaingia ukumbini. Tunasema ya jambo ya.
Jema.
Sasa tunaomba maharusi wetu mnaweza mkaketi, alafu baadaye tuweze kuendelea na kipindi kingine, na kuomba unitie mwenyekiti aje atufungulie sherehe yetu. Karibu mwenyekiti.
Mwenyekiti wa sherehe, nichukue nafasi hii kumkaribisha aweze kufika hapa kwa ajili ya kutufungulia sherehe yetu rasmi siku ya leo hii.
Yeah.
Ni maalum sana kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya kijana wetu Pascal ambaye siku ya leo ameweza kupata mwenza ambao ni nani? Jennifer. Kwa hiyo huyu unayemwona hapa ni mwenyekiti wa siku ya leo. Mwenyekiti, karibu uweze kutufungulia sherehe yetu rasmi siku ya leo. Mwenyekiti wa sherehe, karibu.
Asante sana MC na walika wote ambao wameweza kuhudhuria katika ukumbi huu wa kwa mzee Cyprian Munzala kwa ajili ya kuweza kufurahia pamoja na mzee Cyprian Munzala katika sherehe hii. Karibuni sana kwa ajili ya sherehe hii. Lakini pia kabla ya kuendelea na kuweka utaratibu mzuri pia mwingine unaoendelea, tutakuwa na ombi maalum kwa ajili ya kuweza kumruhusu Mwenyezi Mungu aweze kutubariki, kutuhifadhi katika pendo lake, ili kusudi tuweze kuendelea na sherehe kwa amani na utulivu wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe sasa tusimame, alafu tuombe na kisha tutaendelea na taratibu zingine. Tusimame, tukubaliane tu tuombe, kwa sababu ni sherehe ya Kikristo. Tufumbe macho tuombe. Mbinguni, tunakushukuru sana kutupatia nafasi ya siku ya leo, siku ya pekee sana kwa ajili ya vijana wetu hao wawili wa kike na wa kiume ambao wamekubaliana kwa ajili ya kuweza kuwa katika pingu za ndoa katika maisha yao.
Tunaomba Baba, kama ulivyowezesha kufikia hitimisho la leo la ujana na kuanza maisha ya ndoa, ndivyo tunavyokuomba ulete amani, utulivu na furaha itawale katika ukumbi huu, ili jina lako liendelee kutukuzwa. Lakini pamoja nayo tunakusihi sote ambao tumepata mwaliko huu utupatie namna pekee ya kuwepo katika ukumbi huu kwa furaha, si kwa kununa wala kuwa na mambo mengine tofauti na kinyume cha sherehe hii. Lakini pamoja nayo pia tunakusihi uweze kuendelea kupatia amani wote wanaokuja na hata ambao wako njiani, tusikie taarifa yoyote iliyo mbaya. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante.
Baada ya viongozi, naomba tuendelee tu na watu muambie wakae kwa utaratibu kama ambavyo imepangiliwa.
Ndio.
Karibu sana, asante.
Asante. Ni kwamba pale getini pale ukifika usihangaike sana, angalia utaratibu uliopo. Kuna watu maalum wamewekwa pale kwa ajili ya kuhakikisha watu wanaingia kwa utaratibu. Watakuonyesha wapi ukae, utakaa kwa utaratibu na mambo yataenda vizuri. Ni kwamba tafuta nafasi yako, kaa vizuri kabisa, kwa kukaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia, maana hii ni sherehe. Lakini pia usikae kama vile upo msibani. Kaa kisherehe sherehe, au sio?
Ya hapa ya
Namna hii. Kuna watu ambao wamekini, ni kama wako kwenye msiba, yani kama vile hawako vizuri. Lakini pia jamani, sherehe safi, sherehe safi, ni raha sio raha. Jamani, Pascal na mwenzake wamependeza, hawajapendeza? Makofi mengi na vigelegele kwao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ni sherehe safi kabisa ya kijana wetu Pascal pamoja na Jennifer, na wakati huu bila shaka wameshaweza kuingia hapa na maelekezo tu machozi kuwakaribisha baada ya wageni wetu kuweza kuingia ukumbini, lakini pia maharusi wetu kuweza kuingia ukumbini, na watu wote tunawakaribisha sana muweze kuingia ukumbini kwa amani kabisa siku ya leo. Ukifika pale getini waone wahusika watakuonyesha wapi pa kukaa. Kipindi kinachofuata ni kipindi kizuri kabisa cha utambulisho. Wakati huu tutakwenda kupokea, maana kuna wengi tumekuja huko hatufahamiani, hatujuani, wewe ni nani na mimi nani, hatuelewani vizuri. Lakini pia wakati tunaingia katika utambulisho, sherehe hii utakuwa na MC Eliboi Mwamba wa K-Town, Fahari ya Rugese pamoja na
Tereza mjukuu wa Rukea katika kanisa la Rugese. Kwa jina maarufu unaweza ukampata kama Mama Akida.
Asante sana. Ni sherehe ambayo
Ila tukiwa naye nani?
itakuwa live kabisa na Kabengo TV. Hivyo kile unachokifanya kuwa makini, maana kinachukuliwa, kipo live kabisa.
Lakini hebu wapatie maelekezo yaliyoko hapa ambao wanaendelea kutupata wakiendelea taratibu. Wape maelekezo hayo halafu wakiwa wakitufuatilia katika Kabengo TV. First, alafu tuendelee na utambulisho.
Soma kwenye karatasi.
Naam. Kwa wale ambao hawaelewi ni kwamba unaweza kutupata kupitia Kabengo TV. Nenda, ukienda YouTube pale andika Kabengo TV, utakutana na kila kitu ambacho kinahusika na Kabengo TV. Lakini usisahau kushare, kusubscribe, kucomment kwa ndugu jamaa na marafiki wote mnakaribishwa. Ingia Kabengo TV, andika tu Kabengo TV. Ukiingia YouTube pale andika Kabengo TV, lakini usisahau kushare, kucomment na kusubscribe, au sio?
Yeah. Yeah.
Ni kipindi kizuri cha utambulisho.
Cha utambulisho. Ila katika utambulisho tunaanza na upande wa kwao na bwana harusi.
Unasemaje?
Bwana harusi, karibu katika utambulisho.
Ndio.
DJ muinue bwana harusi, kama kuna maiki mingine unaweza ukampatia, kama hamna tupe ratiba sie tuweze kumpatia maiki.
Jamani, makofi na vigelegele kwake jamani. Huyu ni bwana harusi wetu ambaye ametukusanya. Twende. Anakuja namna hiyo taratibu, lakini kwa uhakika. Aha.
Ila mama tuongee, baba mchumba nataka nini?
Mpaka meza kuu hapo.
Unaweza ukawapatia maiki
Teni ng'ombe ngapi?
Asante.
kwamba mimi ni yeah, karibu wapendwa.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Naam, nichukue muda huu kwa ajili ya utambulisho, nikianza na mtu ambaye amenifanya hadi wakati huu niwe na furaha, mke wangu kipenzi ambaye kwa majina naitwa Jennifer Philemon Buhanga. Naomba usimame wapokee.
Yeah. Simama kabisa, simama tu vizuri.
Yaani huyo kwanza leo ukimwona sehemu yote, hicho ni chombo cha Pascal.
Amina.
Naam, nipende kumtambulisha wazazi wangu mahali walipo, wasimame wapunge mkono.
Baba wa Pascal. Yeah.
Kutambulisha wazazi wangu, naomba niwatambulishe baba mdogo wote wasimame wapunge mkono.
Baba wote,
Naomba kutambulisha mama mdogo wote sehemu walipo wasimame wapunge mkono.
mama mdogo wake wote. Jeshi kubwa kweli.
Naam. Nipende kuwatambulisha mashangazi wote sehemu walipo popote pale wasimame.
Shangazi mtu huyu tusema.
Hao ndio mashangazi zangu.
Yeah.
Nipende kuwatambulisha kaka zangu.
Kaka zake wote simameni.
Kaka zangu wote sehemu walipo wasimame wapunge mkono.
Kaka zake tunawaona hawa hapo wote.
Nipende kuwatambulisha dada zangu sehemu walipo wasimame wapunge mkono.
Yeah. Dada zake wote na bwana harusi mahali mli jeshi kubwa kweli. Hilo hapo. Wow, kidogo wakucheho.
Nipende kuwatambulisha wajomba zangu sehemu walipo wasimame wapunge mkono, wajomba zangu.
Haya, wajomba wa kike na wa kiume mahali mlipo. Wajomba hao.
Lakini pia mababu zangu wote sehemu walipo wasimame wapunge mkono.
Yeah. Babu zake mahali mlipo simameni. Tunamwona mzee wetu yuko pale, yuko ndani ya suti.
Pia bila kuwasahau mabibi zangu wote, mabibi zangu wasimame wapunge mkono.
Bibi zake wote, bibi, akina bibi mahali mlipo. Mabibi wale kule. Wow.
Lakini pia mnaponiona hivi na watoto wangu simameni mpunge mikono.
Yaani yeye amebahatika kuzaa kabla ya umri. Ndio hao hapo.
Nipende kumtambulisha mshenga wangu kwa majina anaitwa Tobias Angelo, apunge mikono.
Yeah. Anatabasamu.
Lakini pia nipende kuwatambulisha marafiki zangu wote sehemu walipo wasimame wapunge mikono.
Marafiki zake wote mahali. Wa. Wow. Wakati wote Bwana ni mwema.
Na wakati wote nipende kumtambulisha mzazi wangu wa kiroho ambaye ni mzee wa kanisa. Naomba sehemu yoyote ulipo punga mkono.
Mzee wake wa kiroho. Tuna hapo karibu ni TV Kabengo. Hebu rudia tena. Yeah. Kabengo TV. Yeah. Wow. Yaani naye anasema na mimi nionekaneko. Sio kuwa nachukua wengine tu. Yeah, inapendeza. Yote Bwana ni mwema.
Na wakati wote timisha utambulisho, nipende kuwatambulisha wote wageni waalikwa wote, simameni mpunge mkono.
Wote walikwa.
Haleluya.
Wow! Jeshi kubwa kweli.
Naam, huo ni mwisho wa utambulisho wangu na Mungu awabariki.
Yeah.
Anamrudisha namna hiyo, wanakwenda kukaa namna hiyo.
Yeah, sasa DJ shikilia kidogo. DJ shikilia. Na kukaribisha MC namba 2, ushikilie usukani wa utambulisho upande wa kwao na bibi harusi. Bibi harusi karibu na DJ, msogeze bibi harusi.
Aha, namna hiyo wewe timu, lakini kwa uhakika
DJ shikilia.
mpatie mic, mpatie mic. Naam,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza kabisa namtambulisha mume wangu mpenzi aweze kusimama apungie.
makofi kwake.
Wa pili, kwa majina yangu naitwa Jennifer
Hiyo huyo hapo.
Mama mdogo waweze kusimama wapungie mkono. Kaka zangu sehemu walipo waweze kusimama na mawifi.
Hao hapo. Safi sana makaka pamoja na mawifi. Huyo hapo kaka mtu.
Nawatambulisha sehemu walipo waweze kusimama.
Mashemeji hao hapo. Mashemeji hao hapo.
Kisha shangazi zangu sehemu walipo waweze kusimama. Namtambulisha msimamizi wangu Lady Alinatus. Ndiyo.
Huyo hapo. Mambo yako vizuri kabisa.
Natambulisha matroni wangu wa watoto sehemu walipo waweze kuwapungia mkono.
Umetokelezea, umetokelezea.
Hao hapo, hao hapo.
Matroni wa bibi harusi sehemu walipo waweze kuwapungia mkono.
Huyo hapo.
Marafiki zangu sehemu walipo waweze kupungia mkono.
Marafiki wana hao hapo. Mambo yako vizuri kabisa.
Waimbaji wenzangu sehemu walipo waweze kusimama.
Waimbaji popote pale mlipo, au hapo washapunga mkono huko. Mambo yako vizuri kabisa.
Mwisho wa utambulisho.
Kama huu ndo mwisho wa utambulisho jamani, sherehe safi. Jamani, bibi harusi amependeza hajapendeza? Ni mzuri sio mzuri? Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye macho aisee ni chombo. Pasco amepata chombo au sio? Yuko vizuri. Eti labda nikuulize kitu kimoja. Mpe maiki kidogo. Mpe maiki kidogo. Eti wewe unapenda kumuita jina gani Pasco? Unapenda kumuita jina gani? Mambo yako vizuri. Eti wewe unapenda kumuita jina gani?
Kipenzi changu cha moyo.
Jamani, makofi mengi kwake. Anasema anamuita kipenzi chake cha moyo. Au sio? Hivi kwa nini ulimchagua Pasco na sio watu wengine wote? Kwa nini? Yaani yuko tofauti na wengine kivipi? Kwa nini ulimchagua Pasco? Hebu nipe sababu mbili tu ambazo zilikufanya umchague Pasco na sio watu wengine.
Sawa sawa, tumekuelewa sawa sawa.
Moja,
Tunaendana.
jamaa anasema wanaendana, makofi mengi kwake.
Ndio.
La pili, la kwanza amesema wanaendana. Na ukiangalia kweli jamani, wanaendana hawaendani? La pili,
Ni mcha Mungu.
Sawa sawa, sawa sawa,
jamaa anasema ni mcha Mungu, makofi mengi kwake. Una lingine la tatu. Na la tatu anasema alipo la tatu la mwisho.
Mzuri kuliko wanaume wote.
Jamani, makofi mengi. Muziki kwa ajili ya kumpeleka bibi harusi kwenda kukaa. Twende. Wewe. Chezea Pasco wewe. Wewe mimi ni handsome. Kumzidi Pasco. Hujawahi. Twende.
Inafikia ukingoni namna hiyo. Yeah. Kipindi kilichoko hewani sasa ni kipindi cha kwenda kusikiliza waimbaji wetu wakituletea wimbo mzuri sana unaohusu bwana harusi na bibi harusi, na huku mwenye neno akijiandaa. Baada ya waimbaji tu, mwenye neno tayari au ameshajiandaa kwa ujumbe mfupi, na kisha jina la Mungu litatukuzwa. Waimbaji karibuni na Bwana awatangulie.
Na kwa hii naiona ni kwaya Ambassador kutoka hapa hapa Rugese. Wako vizuri, ukiangalia wenyewe wamekakaa safi kabisa.
Wamependeza.
Jamani, wamependeza.
Yeah.
Wapewe maua yao, wamependeza. Wako vizuri. Haya, hawa waimbaji jamani, Bwana Yesu asifiwe.
MC namba ndio. Yeah. Amina.
Vipi MC, na wewe ni miongoni mwao?
We, mimi kama mimi naweza nikakoswa, labda ukose wewe.
Lakini pia bwana harusi je?
Bwana harusi yule ndo katibu wetu.
Au na yeye aje aimbe?
Ana yani yeah.
Na yeye waimbaji wenzake wanasema na yeye aje aimbe ili tuweze kufurahi kwa pamoja.
Na yeye aje.
Bwana nani?
Hey, haya sasa huko achia twende.
Twende kazi. Kwa na wewe unakaa upande huo.
Nani?
MC, na wewe unakaa upande huo.
Yeah. Wewe ulitaka nikae wapi?
Haya, na mimi nachukua nafasi nakaa upande huo. Haya, mimi nakaa upande huo hapa.
Sasa.
Pia Mungu awabariki, furaha, amani na upendo vidumu milele zote, milele zote. Twawatakia maisha mema mnapoyaanza maisha mapya, mkumbukeni Mungu awe wa kwanza katika maisha yenu yote. Pia Mungu awabariki, furaha, amani na upendo vidumu milele zote, milele zote.
Tazama nasi twaona wapendwa wetu leo hivi wakiunganishwa mume na mke ili wawe mwili mmoja. Kwani ni agizo kutoka kwa Mungu wetu, pia ni mpango wake kutoka hapo mwanzo, asiwepo wa kupinga jambo hili. Tazama nasi twaona wapendwa wetu leo hivi wakiunganishwa mume na mke ili wawe mwili mmoja. Kwani ni agizo kutoka kwa Mungu wetu, pia ni mpango wake kutoka hapo mwanzo, asiwepo wa kupinga jambo hili.
Twawatakia maisha mema mnapoyaanza maisha mapya, mkumbukeni Mungu awe wa kwanza katika maisha yenu yote. Pia Mungu awabariki, furaha, amani na upendo vidumu milele zote, milele zote. Twawatakia maisha mema mnapoyaanza maisha mapya, mkumbukeni Mungu awe wa kwanza katika maisha yenu yote. Pia Mungu awabariki, furaha, amani na upendo vidumu milele zote, milele zote. Twawatakia maisha mema mnapoyaanza maisha mapya, mkumbukeni Mungu awe wa kwanza katika maisha yenu yote. Pia Mungu awabariki, furaha, amani na upendo vidumu milele zote, milele zote. Twawatakia maisha mema mnapoyaanza maisha mapya, mkumbukeni Mungu awe wa kwanza katika maisha yenu yote. Pia Mungu awabariki, furaha, amani na upendo vidumu milele zote, milele zote. Twawatakia maisha mema mnapoyaanza maisha mapya, mkumbukeni Mungu awe wa kwanza katika maisha yenu yote. Pia Mungu awabariki, furaha, amani na upendo vidumu milele zote, milele zote.
Halo, halo, halo. Haleluya!
Barikiwe.
Kwa wimbo Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Waliobarikiwa tupunge mkono namna hii. Wote waliobarikiwa punga mkono, punga mkono. Haleluya!
Amina.
Jamani, ni raha sio raha?
Raha.
Inapendeza haipendezi?
Pendeza.
Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha aliyejiandaa kwa ajili ya neno fupi kwa ajili ya maharusi wetu. Aliyejiandaa kwa ajili ya neno fupi, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amani. Basi tunaendelea kusherehekea katika harusi hii kama ilivyopangwa na Mungu amekubali ifanyike, jina lake litukuzwe. Niwakaribishe katika neno fupi kama nilivyoalikwa, na kabla ya hapo tujikabidhi kwa ombi. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru, tunaitukuza jina lako kutujalia haya.
Tunaomba ulinzi wako endelee kuwa nasi katika jina la Yesu, amina. Ushauri katika Biblia, kwa sababu Biblia haijaacha jambo nyuma, kila jambo liko dhahiri na lilishaandikwa kwenye kitabu cha Wakorintho ya kwanza 10 na lile fungu la 31. Ni fungu ambalo linaelekeza namna ya mtu akiwa katika furaha ambavyo anahitaji kufanya ili amtukuze Mungu. Nayo inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa ufupi, ukitaka kufanya jambo lenye utukufu wa Mungu linahitaji ustaarabu, linahitaji maelekezo ya neno la Mungu. Na anasema mlapo, mnywapo. Tuko hapa, nafikiri kitabu cha Torati kinasema mwanadamu hapati jema isipokuwa kula na kunywa. Na kwa sababu tuko hapa tutapata nafasi ya kula na kunywa. Hebu zingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, usile ukiwa umekasirika, ni hatari kwa afya yako. Haleluya. Jambo la pili, usile chakula kwa haraka, utaharibu ladha ya chakula, kwa sababu kinachofurahia chakula huwa ni ulimi. Na kama ukitaka kuwa shahidi, umeze tu usikie, utasikia kama ni kitamu. Na mwisho utalalamika harusi haikuwa nzuri, chakula hakikuwa kitamu, kwa sababu wewe ulikuwa unameza bila kufanyaje. Mungu awabariki. Tunaweza tukamaliza kwa ombi eti. Tunakushukuru Baba Mwenyezi kwa neno hili. Umetushauri tunapokula na kunywa tule kwa utukufu wako. Tunaomba iwe hivyo katika jina la Yesu. Amen.
MC namba 2, katika ratiba yako hapo unaweza kuniambia ni kipi kinafuata baada ya neno?
Ndio. Baada ya neno, kulingana na ratiba tulio nayo hapa, ni kipindi kizuri cha kupata keki.
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya keki waweze kuiandaa, waiandae vizuri kabisa. Ni kipindi kizuri cha keki kinachofuata baada ya hapa.
Aha.
Yes.
Mimi ulivyosema kwamba kupata keki nilifikiri labda tunaipokea sisi wenyewe.
Kuna watu maalum wameandaliwa kwa ajili ya keki hiyo, kwa hiyo wajiandae na DJ akipiga muziki kidogo wakati keki inaandaliwa.
Yeah. Jamani, sasa ninavyopewa ratiba hivi, naomba wale wote mlio karibu na maandalizi ya keki muweze kutuletea keki yetu. Msiende kule ndani sasa mkaanza sijui mara chahaga chahaga. Hapana. Yaani fanyeni muamala tunapowaita tu mje.
Alafu wakati huo nichukue nafasi kuambia kwamba Jennifer mpaka kumkubali Pascal kuna vitu ambavyo aliviona kabisa kwa Pascal kwamba viko tofauti na wanaume wengine wote, na ni zaidi ya vile vitu vitatu, na mtakwenda kushuhudia hapa kwamba ni zaidi ya vile vitu vitatu.
Si ameshasema? Yeah.
Yani Jennifer yani Pascal ni special kwa ajili yake na ni zaidi ya wanaume wengine wote.
Aha.
DJ piga muziki niletee Jennifer hapa aje asimame hapa, alafu utawaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo ni zaidi ya vile alivyosema.
Twende kazi.
DJ mlete. Nyanyua Jennifer aje hapa hivi.
Wakiwa wanasogea hivyo huku wale wa keki wakiwa wanajiandaa. Yeah.
Niwaandae vijana watano waje huku hivi, vijana watano waje huku mbele hivi. Vijana watano waje huku mbele chap chapu. Bila shaka wanajifahamu vizuri. Waje huku vijana watano.
Kazi yetu sisi ni kutizama kipi kinaendelea.
Twende. Ndio utajua kama Jennifer. MC ampatie mic Jennifer.
Yeah.
Ampatie mic Jennifer. Utakwenda kuona kwamba Jennifer, yani Pascal ni special kuliko wanaume wote, na kuna mambo matatu ameyasema, lakini ni zaidi ya pale. Leo utakuja kugundua kwamba Jennifer kuna vitu anavijua kuliko watu wengine, kiasi kwamba hata sauti ukiongea najua huyu sio mume wangu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo utakuja kuona kwamba watu wapo hapa wa kutosha sana. Sasa tutakuja kuona, je, atatambua sauti? Yaani ajue kwamba hii sauti hii sio yenyewe. Haleluya. Kuna watu wengine akiitwa na mtu anajua ni mume wake, ngoja wapi akigeuka ni mtu mwingine. So hivyo. Haleluya. Utakuja kujua siku ya leo naanza, yani unamuita jina lake Jennifer.
Yaani kwa sauti yako ya kawaida tu unamuita jina Jennifer. Je, tutajua je ni yeye au sio yeye? Alafu atatuambia. Akipatia tutakuwa tunampa makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Alafu wakati waliojiandaa kwa ajili ya keki wajiandae vizuri kabisa. Naanza na mtu wa kwanza, huyu hapa. Hebu ita hapa.
Jennifer.
Ni yeye sio yeye?
Sio yeye.
Jamani, makofi mengi na vigelegele. Huyu hapa.
Jennifer.
Sio yeye.
Jamani, ni yeye sio yeye? Nakuwa nakuuliza ni yeye sio yeye, unajibu au sio? Jamani, makofi mengi na vigelegele. Huyu ni wa pili. Ngoja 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 niangalie. Ngoja niweke kabisa penyewe. Huyu hapa.
Jennifer.
Ni yeye sio yeye?
Sio yeye.
Ni yeye sio yeye?
Sio yeye.
Jamani, makofi na vigelegele kwake. Haya, huyu hapa.
Mke wangu.
Sio yeye.
Ngoja niweke penyewe, ngoja niweke penyewe. Hapa.
Jennifer.
Ni yeye sio yeye?
Sio yeye.
Yeye. Makofi na vigelegele kwake. Ngoja ngoja, hapa hivi penyewe.
Jennifer.
Ni yeye sio yeye?
Sio yeye.
Jamani, makofi na vigelegele. Ngoja ngoja, ngoja nirudie.
Jennifer.
Ni yeye sio yeye?
Ndio yeye.
Jamani, makofi na vigelegele kwake. Yaani ni kama Pascal kesho kuliko watu wengine wote. Haleluya. Lakini sio sauti tu, ngoja mshangae kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mshangae kitu kingine. Sawa. Usigeuke nyuma Jennifer, usigeuke nyuma tafadhali. Na kuapisha kwa jina la Yesu, usigeuke nyuma. Amina. Amina.
Amina.
Sema sitageuka nyuma.
Sitageuka nyuma.
Jamani, anakuja, unakuja taratibu. Unamgusa pale nyuma. Alafu kabla, yani, alafu utamuuliza ni yeye sio yeye. Unagusa hapa kwenye bega, unakuja unagusa hapa hivi. Utamuuliza ni yeye sio yeye. Atasema jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pascal ni special kuliko wengine wote. Haleluya. Wa kwanza huyo hapa, yagusa. Ni yeye sio yeye?
Sio yeye.
Makofi mengi kwake. Aya, huyu hapa. Njoo, njoo. Gusa hapo. Ni yeye sio yeye?
Sio yeye.
Usigeuke nyuma, usigeuke nyuma. Usigeuke nyuma. Ngoja ni testi yupi? Huyu hapa. Gusa. Ni yeye sio yeye?
Sio yeye.
Jamani, makofi na vigelegele kwake. Kuna huyu hapa, nenda. Wakati wa keki ukijiandaa, utote keki haraka. Ni yeye sio yeye?
Sio yeye.
Jamani, makofi kwake. Huyu hapa, huyu hapa, nenda. Hebu nenda, nenda. Ni yeye sio yeye?
Sio yeye.
Jamani, makofi kwake jamani. Ngoja niangalie. Hebu ngoja. Hebu nenda. Nenda pale. Ni yeye sio yeye?
Ndio yeye.
Jamani, makofi na vigelegele kwake. Twende. Twende. Pascal ni special kuliko wanaume wengine wote. Rudisha hivyo. Alafu wakati wa keki wakijiandaa. Twende. Twende, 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 twende.
Programu ya kumtambua Jennifer kipenzi chake inaishia hapo.
Aha.
Sasa kipindi kinachofuata ni kipindi cha keki. Tunaomba wale wote mlioandaliwa kwa ajili ya keki walete wenye keki sasa. Hiyo programu imeisha namna hiyo.
Walete DJ kwa ajili ya keki.
Naam.
DJ walete. Namna hiyo.
Kuja namna hiyo. Ni kipindi cha keki. Wanakuja namna hiyo. Namna hiyo. Twende. Weka taratibu hapo. Asante. Ajili ya ufunguzi wa keki. Tunakwenda kipindi kizuri kabisa kwa ajili ya ufunguzi wa keki. Baada ya ufunguzi wa keki, tutakwenda kula keki, na kabla ya ufunguzi wa keki ni kwamba tuweze kuomba kwa ajili ya keki.
Tuombe. Asante Baba kwa wema na ulinzi wako. Umetukusanya katika kutaniko hili la Pascal pamoja na Jenipher. Na sasa tunaendelea na programu ya furaha, kukata keki hii na kuila. Tunaomba Baba kaibariki. Tunaenda kuitumia ikatujenge mwili na afya kwa jina la Yesu. Amina.
Amina. Nichukue nafasi hii kwamba ni kipindi kizuri cha keki, lakini niwaambie kitu kimoja. Hii keki inatakiwa ifunguliwe vizuri kabisa na bibi harusi na bwana harusi, lakini kuna namna nzuri ambayo imewekwa kwa ajili ya kufungua keki, lakini pia ni kwamba kama unavyoona keki iko vizuri kabisa, ina ngazi moja, mbili, tatu, kuna tutu twa bluu, twa tweupe, iko vizuri, na kuna watu wengi hapa hawajawahi kula hata keki. Ni wakati wako sasa kwa ajili ya kila mmoja mmoja aweze kupata muda mzuri wa kula keki. Ni kwamba kwenye wakati huu tunapoenda kula keki, MC utamkabidhi microphone mic Pascal aweze kuniitia watu kama wawili watatu ambao wanaona kabisa hawa watu ni wa muhimu sana kwake, ambao wanaweza wakamsaidia chochote kwa ajili ya ufunguzi wa keki, alafu tutakwenda kula keki.
Yeah. Yeah.
Watu ambao wanaona ni wa muhimu sana kwake, lakini hapa sio lazima. Yani ukiona wewe yani hapa hatulazimishi mtu. Yani Pascal, chukua mic. Chukua mic hapo.
Na hapo sasa tunaomba labda kwanza yeye mwenyewe atajua ni nani anakuja ili kusudi aruhusu keki ifunguliwe, na anajua kwamba huyu nikimwita kwa gharama kadhaa au kwa chochote kile anachokiona anaweza akaruhusu keki ikafunguliwa. Karibu Pascal.
Halafu hatulazimishi mtu. Yani ukimuona, ukimuita ukaona hajaja, achana naye. Sisi wala hatuna shida naye kabisa. Halafu jiulize kwa nini hajaja, mpe mic. Wewe ukiita tu hatulazimishi. Yani hapa sio lazima, ni hiari ya mtu, hatulazimishi mtu. Usitoke hapo kasema walinilazimisha. Ni hiari. Ukiona Pascal sio wa muhimu, sawa tu, hamna namna. Pascal, karibu.
Bwana ni mwema.
Wa kwanza nani ambao unaona wa muhimu kabisa kwako kwamba anaweza kukusaidia muda wowote?
Wa kwanza napenda kumuita Asmani.
Asumani, mahala ulipo wewe ni mtu wa muhimu sana kwake.
Asmani.
Karibu sana Asumani, mahala ulipo. Yuko wapi? Hatulazimi. Huyu amesema kwa hiari yake amekuja, amesema
Napenda kumuita hapa mbele Frank Edward.
Frank Edward, mahali ulipo wewe ni mtu wa muhimu sana. Na sio lazima, yani wewe ukiona Pascal sio wa muhimu usije. Wa chapu.
Mama Richi
Mama Richi, mahala ulipo njoo, wewe ni mtu wa muhimu sana kwa ajili ya kijana wetu Pascal, njoo. Mwingine nani?
na Brighton Masumbuko
Brighton Masumbuko, mahala ulipo njoo, wewe ni mtu wa muhimu sana kwake.
Hii wako wengi sana kwa ajili ya
Wewe ni mtu wa muhimu sana, njoo.
akiambatana na Emily Evariste.
Akiambatana na Emily. Jamani, nyie ni watu wa muhimu sana, afu sio lazima. Yaani ukimuita mtu kama hataki asije, yani usije kabisa. Mwingine nani? Niitie watu chap chapu.
Mwingine nipende kumuita rafiki yangu Emmanuel Rugeko.
Emmanuel, mahala ulipo njoo, wewe ni mtu wa muhimu sana kwake jamani. Karibu sana. Asante sana. Mwingine nani? Niitie watu kadhaa hapa chap chapu.
Ili tuweze kula keki yetu.
Nipende kumuita hapa mbele Sauli Alex.
Mara ulipo Sauli, jamani, umetajwa, njoo umsaidie, ni rafiki, yani wewe ni rafiki yake kipenzi, yani wewe ni wa muhimu sana kwake.
Sauli Alex.
Sauli mara alipo, yuko wapi? Yupo hapa? Kama hayupo tunaachana naye, lakini kama yupo hajaja, weka kiulizo. Kama hayupo basi tuachane naye. Mwingine warusi alazimishe mtu mwingine nani? Kama wameisha tuishie hapa hapa. Hawa ni wengi, anasema marafiki ni wengi, lakini kulingana na muda tuishie hapa hapa. Mama, karibu. Wewe unaona Pasco kweli shilingi ngapi? Unaona kabisa inamfaa ili keki iweze, unaona kabisa mtoto mzuri ambaye ametuletea shilingi ngapi?
3,000.
Jamani, anasema shilingi 3,000. Makofi mengi kwake. Shilingi 3,000 tu amesema jamani, mimi kwa kweli shilingi 3,000. Pasco, keki ifunguliwe, weka pale hivi. Huyu hapa wapi tena? Mbona unaenda? Mbona unaenda? Hebu njoo. Wewe unasemaje kwa ajili ya Pasco kula keki, kufungua keki?
5,000.
Jamani, makofi na vigelegele kwake, shilingi 5,000. Wow, weka pale, weka pale shilingi 5,000. Mwingine nani? Karibu. Wewe shilingi ngapi?
Mimi natoa 2,000.
Jamani, anasema anatoa 2,000 kwa ajili ya rafiki yake. Makofi mengi kwake jamani. Asante. Weka hapo, hiyo hapo. Wow. Alafu usiende, usiende. Mwingine nani? Huyu hapa.
Mimi kama rafiki yake shilingi 10,000.
Jamani, shilingi 10,000. Makofi mengi kwake. Anasema hii keki imenunuliwa gharama kubwa, basi mimi nachanga shilingi 10,000. Makofi mengi kwake. Mwingine nani? Huyu hapo, weka hapo. Mwingine huyu hapa, sema neno. Shilingi ngapi?
5,000.
Jamani, shilingi 5,000. Makofi mengi kwake. Weka hapo. Kuna mwingine yuko hapa. Mwana Edwa. Karibu sana. Sema neno kwa ajili ya rafiki yako kipenzi Pasco. Sema neno.
20,000.
Jamani, makofi mengi kwake, shilingi 20,000. Weka pale, weka pale. DJ, piga muziki kwa ajili yao wakati namna hiyo. Lakini kuna mwingine labda anasema mimi lazima nifanye kitu kwa ajili ya Pasco. Karibu sana uje hapa. Tusikunyonge. Karibu sana uje kwa ajili ya Pasco. Yeyote yule ambaye anasema mimi nafanya kitu kwa ajili ya Pasco.
Kwa sababu bado program zipo, wanaweza wakaifungua alafu tutaendelea baadaye.
Au sio?
Yeah.
Basi Pasco,
Sasa tunaenda kuwahesabia 1 mpaka 3, alafu kisha wanafungua hiyo keki. Haya, twende 1. Mnaonyesha ushirikiano. 2.
asante.
Haya, 3, twende.
Wanakwenda wanafungua taratibu wote wawili.
DJ huku ukiendelea basi.
Twende taratibu namna hiyo, wanafungua keki.
Wengine tumesoma nao, tukate keki pole pole, kipande kidogo, huku ukisema ndio, nami ninasema ndio.
Makofi mengi.
Elizabeth Juma mahali ulipo, njoo na wewe upate keki. Ehe, safi sana. Sasa wewe mke wako unaona ale keki kwa shilingi ngapi? Unavyomwona mke wako unavyompenda kweli, kwa shilingi ngapi?
2000.
Jamani, anasema shilingi 2000. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kwa wewe uko mwenyewe tu. Uko single?
Hapana.
Sasa yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yeye hajaja. Kwa huwezi kumlipia kule aliko.
Hapana.
Basi kula keki ondoke. Mpatie keki, anasema yeye amekuja mwenyewe hajaja. DJ chapa muziki wewe hapo. Wewe hauna hata rafiki yako.
Mimi bado mwanafunzi.
Jamani, yeye anasema bado yuko single. Haleluya. Kula keki afu DJ chapa muziki na wewe. Njoo ule keki. Hauna hata rafiki yako kweli?
Namuita mdogo wangu Penina.
Nani?
Penina aje mdogo wangu.
Yes. Yeye unaona ale kwa shilingi ngapi?
Namlipia buku.
Jamani, Penina mara ulipo njoo upate keki. Penina mara ulipo njoo upate keki kwa shilingi 1000. Weka shilingi 1000. Yule wewe uko mwenyewe?
Ndio, niko mwenyewe.
Wow, yaani bado uko single kabisa? Jamani, huyu bado yuko single, yani eti yuko sokoni. Haleluya. Kula na wewe, kula. Na wewe. Hauna hata rafiki yako? Basi kula keki, kula keki. Asante, mambo yako vizuri kabisa. Pata DJ chapa muziki hapo. Wow, namna hiyo. Buku kwa ajili ya kumlisha bwana harusi. Patia namna hiyo wewe. Anasema wewe ni wa muhimu sana, sana sana sana. Pata keki namna hiyo. Hiyo hapo. Wow. Kwa ajili ya kuipeleka ukweni pia. Iliandaliwa kwa ajili ya bibi harusi. Chukua bibi harusi kwa ajili ya kupeleka ukweni. DJ chapa muziki hapo.
Ndugu zangu ni wale pale, na wazazi wako pale, marafiki wako pale.
Chukua hapo.
Nimependa kampani yenu, nimependa. Mpenzi wangu na maombi yale yale, tudumishe vile vile tulivyo hapa kule, vile vile
Twende. Namna hiyo magoti amepiga pale jamani. Makofi mengi kwao.
vile.
Wewe sasa je? Taratibu lakini kwa namna hiyo wewe acha kabisa. Twende. Aha. Asante. Wanarudi taratibu. Wanakwenda namna hiyo pia.
Yeah, anaenda namna hiyo. Hey, huko akimwelekeza nyumbani ni wapi?
Aha.
Na Pascal anakabidhi.
Namna hiyo.
Kwa ndugu zako nitambulishe, tayari tu familia moja. Kwangu bibi
Ndugu zangu ni wale pale, na wazazi wako.
Inua makaka na madada kwa ajili ya kuja kula keki ya kaka yao Pascal siku ya makaka na madada. DJ chapa muziki kwa ajili yao waje wale keki. Twende makaka na madada, hatuna muda wa kupoteza makaka na madada. Lakini kuna
Keki kwa 20,000, alafu sisi hatuli keki, tunamlisha mdogo wetu.
wanasema wao hawana haja ya kula keki, wanamlisha mdogo wao kwa shilingi 20,000.
MC namba 2.
Jamani, makofi mengi kwao.
Wewe MC namba 2.
Sema neno.
Wako wangapi hao wote wanamlisha mtu mmoja?
Ameongezea shilingi 10,000, imekuwa 30,000.
Kidogo nishangae.
Hakuna mwingine anaweza anaongeza hapa.
Haya sasa.
Huyo hapa. Wewe unaongeza shilingi ngapi?
1.
Imekuwa 31,000. Mwingine? Wewe shilingi ngapi? 30,000 tu hamna jamani.
MC namba 2.
31 haijakamilika hata 40,000.
Sikiliza nikwambie. Wao wenyewe wameshaingia 18.
Sema neno.
Pascal alibakiza mahali hajabakiza.
Alibakiza.
Alibakiza?
Alibakiza kweli, sio kwamba alimaliza yote.
Alimaliza. Sasa kama alimaliza, sikiliza, kama alimaliza itakuwaje watoe nusu nusu?
Alimaliza. Haiwezekani.
Kwa hiyo toeni hiyo hela alafu mle keki, ongezeni iwe 40,000.
Imekuwa 31,000, bado shilingi 9,000 tu.
9,000, fanyeni haraka.
Bado shilingi 9,000.
Hivyo vinusu nusu hatuvitaki.
Shilingi hiyo hapo shilingi 1,000 imekuwa bado 8,000, bado 7,000.
Oya.
7,000 bado 7,000 hiyo hapo.
Huyo bado anayo.
Hiyo hapo. Kuna Wamemaliza eh?
Tayari.
Jamani, makofi na vigelegele moja.
DJ twende, twende, twende.
DJ chapa muziki kidogo kwa ajili yao.
Wape.
Twende. Hiyo hapa anasema anaongeza shilingi 1000. Iko wapi 1000?
Wewe sasa mwenye kibakuli simama huku, simama kwenye ubavu wa kushoto.
Asante, shilingi 2000. Hiyo hapo shilingi 2000.
Simama kule Kingi, simama kule, nenda kule.
Wow.
Jamani, twende tufanye haraka. Twende. Twendeni.
Na mkoti wa mjomba tutanunua. Kwenye ndoa babu na bibi kabisa wasikose, wasikose.
Mnapita huku.
Uhondo nataka watu wote wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Makaka, makaka, makaka.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Makaka mjiandae mahali mlipo.
Tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa baby. Tushaongea mpaka tukija kitenge ni baada ya ndoa baby.
Twende pata keki hapo alafu naenda. Makaka, wakati makaka sijaona. Makaka sijawaona.
Baada ya ndoa.
Wapi makaka? Makaka sijawaona jamani. Twende.
Haya makaka wanakuja wanaambia na wao.
Makaka sijawaona.
Karibuni sasa.
Makaka mko wapi? Ana kaka mmoja tu. Hao hapo wanasema we.
Haya DJ tulia kwanza.
Haya, Cleophas nimeshamuona hapa.
Tulia kwanza. Wenu halafu hiyo ni shemeji yenu. Yaani jinsi alivyo tu, anavyopendeza. Mnaona mnaweza mkala keki kwa gharama ya shilingi ngapi?
Sasa hivi ni 100,000.
Sawa.
Hata kama ingekuwa free tungekula tu.
Sema neno sasa.
Tulicho nacho tunaweka.
Sawa.
Weka sasa tuone.
Hiyo hapo shilingi.
Yeah.
Ela hiyo hapo shilingi elfu ngapi?
Si hapo sasa. Twende. Wanashinda 9,000.
5,000, 9,000.
Yapo chao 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 chao.
Asante.
Haya.
Mwingine nani? Sema neno. Huyo hapo.
Tumbukiza.
Unasema neno au?
Wakisema neno muda utaenda. Wako watu wengi wanapenda kula keki.
Neno pale, kata keki, unachukua picha. Alafu usisahau tuko live na Kabengo TV.
Ukidumbukiza hapa alafu naenda hivi. Yeah. Ila ukiweka ambayo haikufanani sikubaliani nayo.
Kula keki hapo.
Bosi hapo sawa. Haya, tunakuja.
Subiri kwanza, weka tuone ni shilingi ngapi.
Injinia wa maji tuone.
Engineer wa maji huyu hapa ana hela. Huyu ndio engineer.
Injinia wa maji. Haya, injinia unasemaje? Naomba uongeze 1,000 tu. Ongeza 1,000. Ongeza 1,000. Ongeza 1,000. Ah, msamini.
Mimi na mdhamini buku, jumla inakuwa buku mbili.
Yeah. Hapo sawa, twende sasa. Haya sasa. Tuna shangazi wa kiume. Fanyeni haraka. Muje shangazi. Fanyeni haraka wa kike na wa kiume.
Asante.
Mfanye haraka.
Tibu iliyopo sasa hivi tunakwenda kupata vinywaji. Bila kuserebuka itakuwa ni hatari.
Wanaulipia. Sasa
Eti nyie mmeenda shilingi ngapi?
hawa.
Tuwaulize vizuri.
Sikiliza kwanza. Hivi unawaona jinsi walivyo?
Babu wamependeza.
Wa barahaze, yani kila mmoja anakulaga chakula cha watu watatu watatu.
Wameshiba, wako vizuri.
Sasa jinsi mlivyo hivi, tunaomba mdumbukize 30,000 pale alafu mwende mkale keki. Fanyeni haraka.
Haraka haraka muda.
Umechelewa.
Twende.